Ni mjumuiko wa mashehe, maimamu, madaktari na viongozi mbalimbali. Wamejumuika hapa kwa ajili ya kuzungumzia suala zima la janga hili la korona, janga ambalo hivi sasa limeathiri kwa kiasi kikubwa katika hususan eneo hili la Mombasa. Wako hapa pia kwa ajili ya kuwahamasisha watu, kuwahamasisha umma ni namna gani wataweza kupambana na makali ya janga kama hili.
Hapa kila mmoja kaja akiakilisha ile grupu yake. Mimi ni chairman wa AQ with Youth. Natoa ombi langu kwa vijana wote, unapokuwa nyumbani, unapokuwa kwenye mazoezi, unapokuwa msikitini, unapokuwa kokote, hakikisha utachukua tahadhari ili gonjwa hili lisikufikie wewe na isiwe wewe sababu ya kuwafikishia wengine. Ndugu zangu, twawaomba kama ndugu zenu kwamba ni lazima sasa hivi kila mmoja achukue tahadhari, kwa sababu hili jambo limedhihiri na liko wazi kabisa, wala halihitaji ushindani.
Niko hapa pamoja na ndugu zangu wapendwa waheshimiwa, kila mmoja akiwakilisha ikiwemo mashekhe, maimamu, chama cha madaktari nchini wa Kiislamu, wanabiashara. Lililotukusanya hapa ni hali ambayo kwamba saizi sote twaiona, ambayo kwamba maradhi ya COVID-19 corona yamekithiri na yamesambaa kiasi ambayo kwamba takriban kila familia imeathirika kwa namna moja ama nyingine. Visa vimekithiri, hospitali zimejaa na vifo vimekuwa vingi. Imefika wakati ni wajibu wa kila mtu achukulie maradhi haya kwa umuhimu ili ajikinge yeye kwa binafsi yake, jamii yake, majirani na Wakenya wote kwa jumla. Iwe ni personal responsibility kuchukua tahadhari hizi, kama ni kuvaa mask, kutokuwa mkuana, kutoka bila sababu, kutokuwa tangamana na watu katika mijumuiko. Tuache tabia zile za kukumbatiana, tuache kuweka matanga, kwa sababu hivi tunavyozungumza kwa hakika hali imekuwa mbaya. Labda ni vile ambavyo kwamba mtu aona haya kutoka akasema mimi ni mgonjwa, ama mimi katika familia tuna watu ambao kwamba wanaugua. Lakini hivi tunavyozungumza, mimi niko katika burial team ya COVID-19. Tumezika katika wiki tatu zilizopita zaidi ya watu watano kila siku. Hii ni idadi ambayo kwamba ni ya kiuhakika kabisa, kwa sababu sisi ndo tuzishughulikia maiti kama zile kwa umoja, kuwa jamani, tumefika wakati tusiangalie serikali wala tusiangalie wanasiasa wala tusiangalie nani ama nini, bali kila mtu achukue tahadhari hizi kwa binafsi yake, ajilinde yeye na wenzake, kwa sababu ni jukumu na wajibu wa kila mmoja wetu, kwanza kulinda nafsi yake kiafya na kulinda jamii yake na Wakenya wengine kwa jumla.
Mkusanyiko huu mnaouona hapa ni ndugu ambao tumeshikana na kuitikia mwito wa ndugu yetu Rashad, na lengo nafikiri ameshalieleza kuhusu janga hili la corona, na hatuko hapa leo kutaka kuwathibitishia eti lipo ama halipo. Mwenye macho haambiwi tazama, hali yenyewe inathibitisha hilo. Kama imewezekana kwa wiki tatu mfululizo kila siku wazikwe watu watano, na hiyo ni hisabu ya Coast General peke yake, basi kwa kweli hili ni janga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kupanga kila jambo ndiye aliyetuambia sisi, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Chukueni tahadhari kwa maradhi yote. Kila mmoja wetu hapa hujichunga akalala na neti yake ili asiumwe na mbu akapata malaria.
Lakini ndugu zangu, gonjwa hili ni gonjwa ambalo huenda likakufika wewe, wala halina kuwa umejifunika wala hukujifunika. Maanake unaweza kuambukizwa na yule yule uliye karibu naye, aidha kwenye mazoezi au msikitini au nyumbani au popote pale. Kwa hivyo kuchukua tahadhari ni jambo muhimu mno. Wewe uchukue tahadhari nafsi yako, na isiwe wewe utakuwa ni sababu vile vile ya kumfanya mwingine aumie. Yaani kwa kweli ni kama twasikitika kuona hali kama hii, tukaamua tujitolee na kila mmoja kaja kivyake. Hakuna, ninavyofahamu mimi, hakuna chama chochote cha kisiasa ambacho labda kiko nyuma yetu, wala labda matajiri fulani wako nyuma yetu. Hapa kila mmoja kaja akiakilisha ile grupu yake.
Hivi sasa tunapozungumzia, mimi najua sasa hapa Mombasa si chini ya madaktari 10 walioathirika, na hivi tunapozungumza vile vitanda vile ambavyo vilikuwa vimetengwa kwa wagonjwa mahututi wa COVID-19 vimejaa. Vimejaa katika hospitali ya umma, vimejaa katika hospitali za kibinafsi, hospitali za private. Tuwafunze watoto wetu pindi kukija mtu pale nyumbani ama mgeni yote, awe amevaa barakoa, amevaa mask, awe ananawa mikono, na ikiwezekana tukae ule umbali ambao unatakikana.
Tuambianeni ukweli, ima tufuate nidhamu tuokoe jamii zetu, au twende vile tunavyotaka tutamalizika sote, kwa sababu vile vifo vinavyoongezeka vinaongezeka kwa kasi, wala si mambo ya kutishana. Idadi ya daktari amezungumza, madaktari wamekuwa ni wagonjwa. Hapo kumetufikia kiwango cha kwamba watu watolewa Mombasa hapa kutafutiwa mahospitali Malindi na Kwale, wanakufa njiani. Kuna mtu ametolewa hapa Majengo hakufika Kwale, amekufa njiani, sababu hapa hakupata hospitali ya kumpa admission. Kuna mtu ametolewa hapa kupelekwa Malindi, manake nafasi hamna katika mahospitali. Kwa hivyo hili jambo tulipeni uzito wake na tujaribu kufuata maamrisho ya Wizara ya Afya.
Na ikiwa tutaendelea hivi hivi, basi maziara ya kikoani na maziara mengine yatajaa na hata nafasi ya kuzikana tutakosa. Tunao takwimu pale, na mtu wetu aweza kwenda kuangalia kitabu, idadi ya watu wanaozikwa sasa imezidi sana. Na jambo la kusikitisha zaidi, kama tulivyoona katika takwimu, ni kuwa idadi wanaokufa hapa Mombasa wengi ni Waislamu.
Mwanzo mwanzo ili janga lilivyoanza, watu walikuwa wakiona si ukweli, ni jambo ambalo liko Europe na kwetu halitatufikia. Kila theory zilikuweko, wengine wakisema hapa Mombasa joto hatuwezi kupata na hii COVID-19, lakini mambo yanavyokwenda sasa imekuwa reality, yatokea hapa hapa kwenye jamii zetu, na kwa macho yangu nayaona kwenye jamii zetu za karibu. Na kama mtu yuaona mtu ana symptoms, asikae akisambaza kwa wenzake, ajiisolate, na kama ni moderate to severe uende ukapate matibabu hospitali.
Ni muhimu kwa wakati kama huu, ikiwa mtu amepatikaniwa na maradhi kama yale, wengine wajulishwe ili na watu nao waweze kufata taratibu na kujitenga na mtu kama yule, na wala tusione kwamba ni jambo la aibu, kwa sababu tunapoficha ndio maradhi yanazidi kuenea.
Tumewekewa kwamba unapoingia msikitini uoshe mikono yako, uvae barakoa. Kuna misikiti walillahi alhamdu wameweza kutoa mazulia wakatia tiles, uende na msala wako. Kuna mengine hawakuweza kutoa ila unakuja na musalla. Kwa hivyo changamoto au twawahimiza waumini ya kwamba wanapokuja misikitini kila mmoja awe amechukua tahadhari. Kuchukua tahadhari ni katika dini, kuchukua ihtirazat alwiqaya za kinga ni katika dini. Alwiqayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko kutibu. Na yoyote ambaye atakayekuwa pengine ana zile alama au ameathirika, basi asije msikitini, asali kwake nyumbani.
Asali nyumbani. Na wenye kuja msikitini, mara nyingine tuna ushindani ikhwa. Unapoingia ndani ya msikiti unaambiwa tusali kwa social distance. Social distance, maulama wetu wenye kutegemewa kwa ulimwengu wa Kiislamu wametoa fatawa ya kwamba kusali kwa social distance ni jambo la kubalika, kwa kuwa kushikamana kimabega na mguu ni sunna. Kauli ambayo kidogo imeenda juu ya hapo ni kwamba ni wajib, lakini si sharti ya sala wala si nguzo ya nini, si nguzo ya sala. Kwa hivyo kutoshikamana haitoharibu sala yako. Sala yako biidhnillahi taala itakuwa ni sahihi. Na ikiwa wewe hutaki, maanake kuna wengine huwa washindani, nitaswali vipi sala gani bila kushikamana bega kwa bega? Basi afadhali usije, sali kwako nyumbani kuliko kuja msikitini ukaleta ushindani au ukaleta tabu au ukagombana na pengine wasimamizi misikiti mengine wameweka security mlangoni kwamba ukiingia umejihami, umejikinga, unapimwa. Sasa wengine hawataki yote haya kuyafuata.